Moja ambayo nikinunua sasa hivi gari, labda nataka ninunue Vera, naweza kudeposit pesa na pesa nyingine nikawa mwisho wa mwezi wanaangalia credit yangu kubwa, wanakata. Ulaya nzima watu wanaishi hivyo. Kwa mfano juzi nilikuwa nimenunua Vera, nishaanza nimelipa almost 75%, then 25 nitalipa.
Okay.
Sasa kwa taarifa kama hujui, ile gari ambayo anaipost anasema gari, hata nilikuwa sijamaliza benki kulipa na nimelipa juzi tu. Yaani licha ya matusi yote, lakini juzi mimi nimeenda kulipa milioni 20 kwa ajili ya gari. Si umeelewa? Sasa je, mimi ningesema ningeweza tu kuambia benki, gari mimi ni kachukueni, ingekuwaje? Kamnyang'anya, kamnyang'anya. So lazima tutunze maneno kwa vitu kama hivyo vinakufanya sometimes mtu unakuwa ni una panic. Kwa hiyo ukiniuliza siwezi kuzungumza kwamba ilikuwa kuwaje, lakini I just don't like the way, sababu kama tulikuwa wote sawa, si ndio? Na mimi kwamba you deserve that and I did that, si ndio? Nenda so maneno show umzungumzie mtu aonekane ni mbaya katika jamii. Nikishaonekana mbaya watu hawanipendi, hawapendi mziki wangu, wewe unafaidika na nini? You get nothing.
Hamna ambacho unafaidika nacho.
Ufaidiki chochote kwa sababu that's bad. Sasa kwa mfano mimi kama nimeshindwa kurecord, ina maana ninge give up au nafasi ngapi zimenipita au watu wamenichukuliaje in public kwenye jamii, kwa sababu it's like every day, every day. Na mimi sikufichi, siwezi kuwa na tatizo kabisa na let's say the owner, namzungumzia Zamaradi TV kwa sababu Zamaradi, she is my sister na mume wake pia ni brother wangu, wala sina tatizo. I'm too proud of them kwa sababu najua Zamaradi ni smart.
Yeah.
Ingekuwa ile TV ni ya mtu mwingine afu amemuita Zamaradi ampe kipindi azungumze kuhusu maisha yake binafsi, Zamaradi asingekubali.
Okay.
Kwa hiyo mimi I'm proud of that na wala sina tatizo na hiyo, na wala sijawahi kufikiria au mpango wa kusema bana, oh, mtumie content zangu zaje. Tajeni, tajeni mpaka mtakavyochoka, lakini tambua mimi binadamu, sometimes I get hurt kwa sababu huwezi kuniambia kwamba mimi nilifanya tu vibaya tu, na kama nilifanya vibaya mara ya kwanza, mbona mara pili ulirudi? Na ulirudi kufanya nini? Kwa hiyo ulikuja na plan au ulikuja kufanya nini sasa kama mimi ni mtu mbaya? So muda mwingine lazima mtu useme aweze kujiuliza, kumbe kwa sababu ningekuwa ni mtu mbaya. Wewe jiulize tu, hata ukimwambia sister umsimamishe hapo, mwambie bana aseme kwamba mwanaume gani ambaye wewe unajivunia kwa chako kashakupa kitu mpaka sasa hivi unacho, inawezekana ikawa ni mjadala, si ndio? So for me nili appreciate kwamba that is what it is, I'm proud myself. Hivyo kuongea ilikuwa ni hasira, but nilicheck kwamba okay, hamna mtu ambaye mess up. Nili mess up, I went back to her, let's do this, si ndio? Through a lot, hamna kitu kipya, let's do this, si ndio? Tuko pamoja kwamba namthamini kama mwanamke, this is for you, this is for me, tunaenda na maisha yaendelea. Sikutaka hata kusema in detail, but as person muda mwingine you get hurt. Yaani unaumia, unaona kwamba why is this? Yaani kwa nini naonekana mimi ni mbaya kila kukicha, mimi naonekana mbaya. Alafu pia mtu ambaye ana influence kama unavyosema, unajua mtu mwenye influence akiwa anakuzungumzia kwa ubaya kila siku, jua ana mashabiki, kuna viongozi wa nchi wanaona. So nilikuwa tunatamani kwamba okay, haina shida kama umezungumza mabaya, siku akiisha, basi sometimes say something, waambie watu like how good I was to you.
Okay.
Chukua hata video basi nitaubeba, weka kwenye show kwamba we had a good time in Zanzibar, tumeshoot hii, inashindikana kitu gani? Si ndio? That was my blame. Yani sina tatizo na yeye kufanya show, aendelee afanye hata kitaka miaka 6, miaka 10, it's fine. And I wish her all the best. Na sijawahi kuwa mtu mbaya kwenye maisha yake hata siku moja, kwa sababu ningetaka ubaya au ningetaka labda nimdhalilishe. It's so many things I can do.
Okay.
Yaani wewe ukiwa unaona hii hapa, ukiwa wewe ni mmiliki wa hii saa, sio ndo owner wa saa. Unaweza kuwa mmiliki afu sio owner. Sio, umeelewa? Kwa kwangu mimi kilichonijia kichwani ile message ya mwanzo ulionitumia kwamba hata tukitokea tuko pamoja tena, you still the best man in the world. Kama unataka nikuonyeshe na tarehe sawa, but I don't do that. So hiyo mimi nili appreciate, nikaona okay, kumbe yeye ameipokea kama as a human nature, vitu vingi lazima viendelee, si ndio bwana? Fresh fresh and I'm cool and all that. Sometimes hata kiposti sio nini ya msingi, mimi naona kama entertainment bwana, lazima watu wawe get busy kuzungumza, hata sijai hata kumind and all that. Lakini ilipokuja mambo ya show afu nikapata damage, naona watu wanazungumza hivi, watu wengine wana take it serious, nikaona no, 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 like, I have to make notice about this. I have to clear the air about this. I don't have any problem.
Yeah. Mchomvu, kwanza naona bendera za nchi nyingi sana mpaka sijui hizi ni nchi gani, ila kuna watu kutoka UK. Shout out kwa kila mmoja ambaye yuko kwenye YouTube channel ya Clouds Media. Bendera za Rwanda ni nyingi sana na zinauliza kuhusiana na Yolo, ndio shemeji yetu mpya ama ni aje?
Unajua sasa hivi unajua najizuia sana kuzungumza kuhusu relationship unajua. Lakini muda mwingine nashindwa, kuna vitu havizuiliki baba, lazima tuweke hadharani, mwenye kupata apate, mwenye kuona aone.
Ehe.
Anyway, she's doing good. Of course yuko Rwanda kwa sababu alikuja tu for some times. And yeah, akarudi Rwanda. Yeah.
Ndio shemeji yetu sasa hivi, si ndio? Official kabisa.
I'm still thinking. Hapana, oh, that's my goal, but yani sasa hivi nimekuwa sio mtu wa kumaliza maneno kwa sababu mzee nishai kujiapiza viapo.
Basi mimi ngoja nikusaidie.
Baadaye mpaka unajiuliza ni wewe kweli?
Dazo nimsaidie.
Ni mimi?
Na ile range mpya ni wewe umemnunulia.
It's a gift.
Ah, yaani wewe kuonga magari so issue yani.
No, like unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi ninapoingia kwenye mahusiano na mtu, sio niseme sio ni mjinga. Nasikiaga watu mtaani wanaita fala, unaweza kusema fala, si ndio? You got my point.
Yeah.
Sasa umesoma Cuba utakuwa umenielewa. So ina hiyo sifa kwa sababu gani? Like mimi nikifall in love like for real. Kwa mimi najiona kabisa kama Mungu ani bless, yani I have this. Sasa kwa nini mtu ambaye niko naye akae kinyonge, si ndio? It's like I need my girl to be the same level with me. Like tukitokea sie siku tunatoka tunaenda sehemu mgawani tena unauza chakula uanze kulipa wewe, so like we both has to be loaded, understand? Like yote anaweza kulipa, like you have your own money, I have my money, and tuna work tunachokipata ndio hivyo. Kwa hiyo mimi swala ku mtu nikishampitisha kwenye moyo wangu au nikishakuwa naye kumzawadia ni kitu cha kawaida kama nikiwa nacho, na siku nikiwa sina basi kwa sababu anayetoa ni Mungu bana. Yeah.
Hivi kwa mfano leo hii Forbes wakaja hapa au sio, wakasema bana, tunataka kuangalia kuestimate utajiri wa Harmonize, atakaa kwenye ranki gani ya wasanii wa Afrika Mashariki, kwamba yeye atakamata namba ngapi?
Namba moja I think.
Namba moja, akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani kiasi gani?
Yeah. Hapana, mimi utajiri wangu nimeridhika nao hata ikiwa milioni 1. That's why I'm telling you namba moja. No one can be you.
Yeah.
Yeah.
Alright, before hujaulize hiyo mchongo, nakumbusha tu kwamba tuko na Guinness pamoja na Star Times. Na Guinness wana mchongo wa kuonyesha mechi bure kwenye screen kubwa. Na weekend hii kuna games mbili ambazo ni kubwa sana. Tottenham wanacheza na Manchester United, alafu Man City wanacheza na Newcastle. Mechi zote hizo zitaonyeshwa kwenye bonge moja la screen ambayo itafungwa pale Dance Club maeneo ya Mwenge. Hiyo ni kesho sasa.
Wawa.
Na kwa watu ambao watafika maeneo yale wanaweza kubashiri na ukipatia kwamba ni timu gani ya kwanza kufunga goli, mchezaji gani atafunga goli, timu gani pointi ambazo atazichukua pia. Kuna zawadi ambazo zinatolewa pale na Guinness, lakini inabidi uwe eneo la tukio uulize swali, uulizwe swali, uulizwe swali.
Swali.
Yeah, and then ujibu, na ukipatia ndo hizo zawadi zinapatikana kutoka Guinness. So kesho tunakutana Dance Club Mwenge. It's Guinness baby.
Wimbo mmoja mkubwa sana duniani. Shout out kwa wote ambao wanashirikiana na kakangu.
Yeah.
Yeah.
Umezungumza jinsi ambavyo washikaji wameondoka kwenye gang ya Konde, vile hukuwadai hata 10, zaidi uliwa bless tu waende wakafanye maisha yao, zaidi uliwapa ushauri. Ila kwa wewe ulivyotoka kwenye lebo ambayo ulikuwa nayo, tulisikia zile vuta ni kuvute na gharama ya fedha ambazo ulizirudisha kwenye lebo. Top of that akatoka pia kijana mwingine kutoka kwenye ile lebo ambayo ulikuwepo wewe, nazungumzia Rayvanny, na kodi zikasema kwenye ile lebo alitoka alilipa kama B.
Yeah, Vanny Boy.
Aha. Lakini sasa hivi pia Rayvanny anaonekana back kwenye ile lebo ambayo ametoka kuifanya, bado yuko na mshikaji na vitu kama vile. Hiyo inaonyesha kwamba jamaa hajatoka kwenye game, au hiyo ina maana gani kwako?
I mean, mi sio mtu wa kuangalia sana plani za mtu, na mimi mwenyewe pia sitaki kuwa kioo cha jamii, yani kwamba mi sitaki mtu aniige mimi eti kwamba eti kwa kuwa Harmonize alifanya hivi basi na mimi nafanya hivi, no, hapana. So all good, kwa sababu at the end of the day hamna mtu ambaye anapenda mambo ya magomvi, afu ugomvi sio sifa nzuri. Kwa hiyo na mimi siwezi kulazimisha mapatano wakati situation yangu hainiruhusu. Na hata eti tuseme Rayvanny leo angejiingiza kwenye matatizo kwa sababu yangu mimi ningemdharau eti kwamba kwa kuwa Harmonize katoka hivi basi na mimi nikitoka hivi ndo nitatusua. Angeonekana sio smart, lakini yeye ni smart na ametafuta njia yake mwenyewe na amechagua njia yake, and I'm proud of him. Mimi na Rayvanny tunaonana almost, of course tunakuwa tunasafiri safiri sana, lakini almost tunaonana kwa sababu sometimes kuna Addiction tuna share, so sometimes most of the time tunakuwa tuna meet. Kwa hiyo mi sina comment kwenye hilo, na hata mimi siwezi kuendesha record label yangu kama ilivyokuwa inaendesha record label natoka, kwa sababu tena huo ni ukoloni tena, so unaona. Kwa hiyo like mimi na ndoto zangu na set up vipi muziki wangu na aina ambayo nataka niwasiliane na watu, kuna aina ambayo nataka niishi na watu, so I think I'm just proud to be me. Mi si comment kwenye biashara za watu.
Hebu niambie kuhusiana na mambo ya beef na kiki. Beef na kiki na mziki wa kibongo. Huwa unashiriki kufanya beef na makiki ili kuboost game? If yes, why? If not, yeah, why? Na unamwambia nini yule ambaye anasikiliza radio kama msanii anataka kuja kufika level ambayo nyie mpo?
Why? Dot. Kitu kimoja, Brother Adam. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sitaki mtu aniige. Na hamna mtu anaweza kuwa mimi kama vile ilivyo kwamba mimi siwezi kuwa Brother Adam, si ndio? Kwa kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu mimi, especially kinahusu muziki na count kwamba sio kitu ambacho mimi nikihitaji, kwamba I've never wanted to be a musician. Ilikuwa ni vitu ambavyo vinatokea, labda ningekuwa nacheza mpira ningesema da, hii vipi, umeelewa? Lakini imetokea kwenye music. Kwa mfano hii situation yote ambayo tunaizungumzia, kwani tulipanga? Imetokea to the life, the real life, si umeelewa? Kwa I have to talk about it. Kwa hiyo ukiona kama ni kiki, it's fine, me I'm living my life, I have to explain. Inawezekana labda value inapanda zaidi zaidi kwa kile unachokifanya, kwa kuwa kinakuwa ni news kubwa, mtu anaona kama amefanya kiki, which is I'm glad about that, but me I'm just living my life. Hapa sio kwa mtu, we are home, si ndio? Yes, like kile unachoongea kitu kinanihusu mimi, that's my life. Hamna kitu ambacho nakitengeneza, si ndio? Au tukisema tuzungumze kuhusu Sarah, yes, was me, nilikuwa kwenye mahusiano naye, si ndio? Na